Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum ambacho kinakwenda kwa jina la Mwanamke Njoo Tuongee 2026. Mimi ni Albert Kalala. Karibu. Tunapozungumza mwanamke njoo tuongee, tunazungumza kitu gani hapa? Tunamzungumzia mwanamke ambaye ndiyo siku zote anailea familia, mfanyakazi, mfanyabiashara. Huyu unamkuta kiwandani, unamkuta hospitali, unamkuta katika maeneo mbalimbali akiwa akifanya shughuli zake za kila siku. Lakini yeye ndiyo mwenye majukumu kubwa kabisa kuangalia kwamba katika familia kila mmoja yupo sawa, kwa maana baba yuko sawa, mtoto yuko sawa na jamii inayomzunguka iko sawa. Lakini je, yeye binafsi nani anayemwangalia hali yake ya afya yake ya akili, afya yake ya kila kitu, katika uchumi na katika mambo kemkem? Leo hii katika studio hii tumemwalika Bi Rosada Msoma, yeye ni mwenyekiti kutoka Hope for All Initiative. Yuko hapa kuongea nami hasa kuelekea tarehe ya 26 Septemba ambapo wanawake wanaitwa waje waongee kwa kichwa kikubwa kabisa, wanasema mwanamke njoo tuongee 2026. Bi Rosada, karibu sana kwenye kipindi.
Asante ndugu mtangazaji.
Haya, naomba tupatie salamu kutoka Hope for All Initiative, asiyefahamu ni kitu gani na inashuka mambo gani. Karibu sana.
Asante. Hope for All Initiatives ni asasi ya kiraia ambayo ilianzishwa na wanawake watano marafiki ambao waliona kwamba katika maisha yao wamepitia katika mikono ya watu wengi waliowasaidia kuanzia wazazi, majirani, marafiki, walimu, viongozi, sehemu ambazo tulifanya kazi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri sasa tufanye kitu kwenye jamii ambacho kitasaidia watu wanaoishi katika makundi yanayohitaji msaada kama wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo asasi hii ilianzishwa mwaka 2021 kwa lengo la kugusa hayo makundi ambayo nimeyataja.
Mtazamaji, bila shaka sasa umepata kufahamu taasisi ambayo mgeni wangu anatokea na nini hasa kinafanya. Lakini kumbuka somo letu kubwa la kipindi hapa ni kusema kwamba mwanamke njoo tuongee. Sasa tunapenda kufahamu tunapozungumza mwanamke njoo tuongee, kwa nini nimekuja na chaguo hili jepesi lakini maana kubwa, mwanamke njoo tuongee? Kuna tatizo gani? Wanawake hawaongei ama kila mmoja anaongea katika nafasi yake, na sasa mnatengeneza jukwaa moja kubwa ili mwakutanisha wanawake kuongea. Mnaposema njoo tuongee, maana yake ni nini hapa?
Tunaposema mwanamke njoo tuongee, tumeona tutumie lugha rahisi ambayo itamfanya mwanamke arelax, aje tuongee, afunguke, kwa sababu anapitia mambo mbalimbali katika maisha. Sasa tunajua akirelax, akija akiongea, kuna vitu atafunguka, na kwenye kufunguka pale tunaweza tukapata suluhu. Ndio maana tumetumia neno hili mwanamke njoo tuongee.
Aha. Okay. Mlishia kukutana kabla hapo? Kwa sababu naamini kabisa kwamba mtazamaji anafuatilia hivi sasa akisikia neno hili mwanamke njoo tuongee anaweza akakumbuka. Tulishakutana ba mwaka jana, mwaka juzi, miaka kadhaa iliyopita. Kwa uchache tukupatie historia, mlikutana miaka mingapi iliyopita na tupatie mafanikio ya vile mlipokutana kuongea, namna gani wanawake walifaidika na jukwaa hili la njoo tuongee.
Tumewahi kukutana mara mbili. Mara ya kwanza tumekutana mwaka 2022 ambapo tulizungumza afya ya akili na maisha baada ya kustaafu, na walikuja wanawake 300 na tulikuwa na wataalamu kutoka maeneo yote ya afya, lakini pia kulikuwa na wanasheria ambao walitufundisha kuhusu masuala ya mirathi, na pia kulikuwa na wataalamu wa fedha ambao walifundisha wanawake namna ya kusimamia fedha zao kabla na baada ya kustaafu. Walifaidika sana na tukio hilo na wakaomba tufanye tena. Kwa hiyo mara ya pili tukafanya mwaka 2025 mwezi Agosti, na wakati huo tulikutana na wanawake 230. Topic ilikuwa afya ya akili na maendeleo ya jamii.
Sawa sawa, mtazamaji, bila shaka umepata ufafanuzi hapo. Wameshakutana katika miaka kadhaa imepita hapo nyuma, na kila mwaka ulikuwa na mada yake kubwa ambayo mwanamke alifika na akaongea. Lakini mwaka huu wana Twitter wanasema mwanamke njoo tuongee, na mada kubwa kabisa nazungumza ni mental health and work life balance. Kwa Kiswahili ni akili, afya ya akili pamoja na uwiano katika kazi na maisha binafsi. Kwa nini mwaka huu umechagua mada hii? Nini kimewagusa?
Tumeguswa na namna ambavyo mwanamke anahusika na mambo mengi katika maisha yake.
Yeah.
Mwanamke Ni mama kwenye familia, ni mlezi kwenye familia. Saa nyingine anafanya kama daktari, ndio mtu wa kwanza anagundua kwamba mtoto hajisikii vizuri, mume wake hajisikii vizuri, anawahisha kumpeleka hospitali kwa ajili ya kupata msaada. Lakini mwanamke huyu huyu ameajiriwa, mwanamke huyu huyu anafanya biashara, ana mambo mengi. Kwa hiyo tukaangalia tukasema tunahitaji huyu mwanamke aweze kupata uwiano kwa maisha yake binafsi, lakini pia na zile kazi ambazo zimemzunguka katika maisha.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona tuje tukae wanawake tuongee. Tutazungumza, wataalamu watazungumza, lakini tutapata pia watu ambao watatoa ushuhuda ni namna gani wameweza kufanya kazi, wakaendesha maisha yao binafsi, wakasimamia familia zao, lakini wakawa vizuri, afya zao za akili zikawa pia zimetulia. Kwa hiyo tukaona tuje tuongee, tutawasikia ambao wamefanya vizuri, lakini pia wataalamu watazungumza. Kwa hiyo tunataka wanawake waje tukae tuongee.
Mwanamke Njoo Tuongee 2026, njoo tukutane tuzungumze. Na njoo tukutane na mimi mwanaume bila shaka nitakuwa nahitajika, lakini baadaye atambia mwenyekiti hapa, je, sisi wanaume tunataka kuwepo hapo tuzungumze kwa pamoja. Katika jamii yetu mara nyingi huwa tunapenda kutumia neno strong woman. Tukimaanisha kwamba mwanamke ambaye anaweza na mwenye juhudi, mchapa kazi. Lakini neno hili strong woman ni namna gani inaweza kumwathiri mwanamke iwapo ataweza kushindwa kusema kwamba amechoka, hawezi, anahitaji msaada. Wengi wanaamini wakisema maneno hayo anaonekana kwamba yeye sio strong woman. Sasa tunataka kuangalia neno strong woman dhidi ya neno afya ya akili. Tusaidie hapo, inakuwa namna gani?
Ni kweli watu katika jamii wanaamini kwamba yule ambaye halalamiki, hajielezi ni mwanamke ambaye ni strong, lakini kujieleza pale unapochoka au pale unapoona kwamba jambo hili limekuwa kubwa kupita kiasi, sio kuwa weak, lakini ni kwamba unatambua kile unachopitia na kwamba nikizungumza ninaweza nikapata ushauri au nikapata msaada kwa watu wengine ambao wamepitia jambo kama hili, au wataalamu ambao wakiliangalia sasa limeenda kwenye hatua ya kuwa tatizo, wanaweza wakasaidia kwenye kuleta ushauri nini cha kufanya au matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa strong, lakini kule kusema kwamba jambo hili ninalopitia linaniumiza sio kuwa weak. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanawake wanapokuja wakakaa pamoja wakaongea, hata yule ambaye anaona hili jambo limekuwa gumu kwangu, akizungumza sio kwamba anaonyesha ameshindwa, ila sisi tunaona mazungumzo ni njia ambayo inamsaidia yule mtu anayepitia lile jambo afunguke, lakini apate suluhu kupitia wataalamu au watu wengine ambao wameshapitia eneo kama hilo halafu wakapata suluhu. Ndio maana kutakuwa na wanawake wengine ambao watatoa pia ushuhuda namna ambavyo walikuwa wanapitia, halafu ni namna gani waliweza, ni namna gani wameweza kupata uwiano wa maisha yao binafsi na yale ya majukumu ambayo wanafanya katika jamii au katika maeneo yao ya kazi.
Haya, mtazamaji, bila shaka unapata ufafanuzi hapa na maelezo ya kutosha. Tunaposema strong woman haimaanishi kwamba mwanamke huyu hazungumzi changamoto zake, bali ni mwanamke ambaye anatakiwa kuzungumza changamoto zake. Na mwanamke strong ni yule ambaye anasema anapitia magumu yapi, changamoto gani. Inawezekana kwenye ndoa, inawezekana katika maisha ya kawaida, katika kazi, katika maeneo mbalimbali. Tunamfahamu mwanamke huyu yuko wapi? Yuko hospitalini kama mzazi, lakini kama daktari, kama muuguzi. Mwanamke huyu yupo jeshini kama askari, lakini vile vile kama mtoa msaada mkubwa katika vikosi vya kijeshi na mpaka mistari ya mbele kwenye vita, katika maisha kila siku. Tunafahamu nchi yetu inaongozwa na mwanamke. Mwanamke huyu pia anaitwa kuja kuzungumza, wanasema njoo tuongee. Kumbuka ni Septemba 26. Tunataka tukutane wanawake, wanawake wakutane na tuzungumze. Lakini tuzungumze kitu hapa, work balance ni nini?
Tarehe 26 Septemba 2026.
Wanawake njoo tuongee.
Njoo tuongee.
Wapi?
Oasis Club, Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Oasis Club, Mbezi Beach, Dar es Salaam.